Wewe vipi? Mbona kama unakimbizwa?
Wa.
Yaani sijui hata ana ajenda gani ya siri.
Nina siri.
Unaniuliza nini sasa?
Ndio.
Rudi.
Yaani sijui hata ana ajenda gani ya siri.
Ajenda siri kwa maana gani?
Unaniuliza mie?
Nitakubandika tunge ubwabwa.
Subutu. Mbandike uone. Usiulize wewe nani. Huoni kama uko hai hai kuchungulia dirishani? Unatarajia ugeni gani?
Jamani, kwani mnanidai?
Ha? Ha? Hapana. Unamjibu mama yako namna hiyo? We mtoto huna adabu eh? Huna adabu wewe.
Ye muache. Yaani nitainuka hapa nikuzibue sasa hivi na hiki chakula unachokula ukione kichungu. Ukatafute kitanda kilipo.
Mimi nilisema mapema kabisa Bihawa, dawa yake huyu apelekwe jeshini. Unaona?
Na labda hiyo itatusaidia kuacha michezo yako ya kuzurura mabondeni huko usiku na watoto na wajukuu wa mzee Kikala.
Yaani sasa mama, afadhali basi angekuwa anazurura huko, kuna cha maana anachokifanya. Cha maana chenye hata hakipo zaidi ya kukamata sura tu kwa jua.
Wewe. Achana mimi.
We Kibukulo, hapa mjini hapakufai. Nimeshakuchoka. Umesikia? Mimi nimeshakuchoka. Nitaongea na dada yako akupokee Mtambaswala huko. Hiyo mipango ya jeshi itakukuta huko huko. Umesikia Kibukulo? Kibukulo!
Mimi siendi Mtambaswala na sitaki jeshi.
Labda utakuwa umejizaa. Lakini kama nimekuzaa mimi na huyu mama yako, utakwenda Mtambaswala. Nini wewe? Unataka kazi kuzurura zurura ovyo hapa tu. Unataka kuwa mtoto wa mtaani?
Yaani kazi kutuletea mabalaa tu.
Ah!
Jamani, yani Kibukulo nimemchoka. Hey.
Na mimi nilikuwa nakwambia Bihawa, sema na huyu mtoto. Unaona matokeo yake? Umeona matokeo yake? Kibukulo sasa amekuwa sawa sawa na Kobisi mtoto wa Kikala. Hawana tofauti. Ndio anakukwenda nako. Yote umeyataka wewe. Hey. Kazi ya kufuga minywele tu hivi kama Bob Marley.
Anaitwa Bob Marley, sio Bob Marley.
Bwana mimi kule bado kati ujue.
Ndio hiyo nimeichomekea.
Haya.
Na mimi nimeichomekea. Imekuwa mbaya eti.
Hapana.
Na mimi nimekuchomekea kidogo.
Niambieni tofauti kuhusu mwanangu. Niambieni. Mmejichanganya, yu hai.
Nahitaji kusikia muuaji mmemtia mbaroni.
Hembo punguzeni kelele. Na nataka tuelewane kitu kimoja. Hapa tupo kituo cha polisi, sawa?
Masanya, Makanya, Masanya. Mwanangu, atanizika nani?
Oa. Oa. Hebu niambieni kitu basi. Eh? Kimetokea nini? Pazi. Wenu. Yaani mwanenu anapigwa mpaka anauawa na nyinyi mpo, si ndio? Eh?
Tulijitahidi sana sana, lakini hamna namna.
Nataka kusikia mtuhumiwa yuko ndani.
Bi mkubwa. Ngoja. Oa, Zige kwa wapi?
Yuko ndani amechukuliwa muda.
Mama. Na nyinyi mmehojiwa?
Ndio, taarifa tushajua.
Na imani mmewambia kila kitu, si ndio? Eh? Alafu kwa nini nyinyi maaskari muda wote mko hapa? Mnashindwa kwenda huko kumtia nguvuni mtuhumiwa?
Kijana, usitufundishe kazi. Kwanza tupaswa kwenda kutambua mwili.
Hapana. Siwezi kwenda kumuona mwanangu Masanya. Siwezi kwenda. Siwezi kwenda kumuona akiwa amefumba macho.
Mama.
Siwezi.
Mama.
Siwezi mimi. Siwezi.
Twendeni.
Siwezi.
Mama, twende na kuomba, twende.
Siwezi.
Jamaliza, twendeni.
Polisi, twendeni after shot and action.
Twendeni.
Siwezi.
Na hili lilipaswa lifanyike kabla ya nyinyi kufika hapa.
Siwezi kwenda kumuona mwanangu amefumba macho. Siwezi.
Twende mama.
Siwezi. Siwezi.
Halo. Hapa humu hakuna taarifa yoyote.
Hamna aliyeniulizia?
Hamna.
Inawezekana hajafa Abilah.
Natamani ingekuwa hivyo Cholo.
Odi.
Babu. Karibu.
Naam. Vipi? Mbona una wasiwasi? Eh? Uko sawa?
Ndio.
Nasoro yuko wapi?
Kuna mtu kamuulizia?
Mimi ndiye ninayemuulizia.
Nilimwacha Magengeni, alikuwa anacheza pool table.
Oh. Nilitaka kumwaga. Kesho panapo majaliwa asubuhi nasafiri. Mwaga. Kesho panapo majaliwa asubuhi nitasafiri. Kama unavyojua kwamba nimepata ufadhili wa kwenda hija. Sasa safari wameiwahisha, mfadhili ameandaa mhadhara mkubwa pale Entebbe pale. Natumai atawahi kurudi nimwage na kumsisitizia kuhusu kukaa salama na shangazi zake. Haya. Haya.
Baba mbegi yote kama unahama jamani.
Leo unalia nini bwana eh? Baada ya kumwombea baraka unalia. Mchulo uache bwana.
Mbaki salama mama zangu eh. Haya.
Baba mbona kama urudi tena jamani? Ah.
Sasa na wewe unalia nini?
Niache bwana wewe. Ah. Ah. Baba unaondoka unatuacha na kobisi sisi.
Jamani, salamu zangu kwa Nasoro. Naona hajaamka bado. Salamu zangu kwa Nasoro. Naona hajaamka. Nahisi alichelewa kurudi. Jana Abilah aliniambia kwamba alikuwa anacheza pool table Magengeni.
Yaani baba basi usisahau kuniita baba Ibuyu huko. Eh? Jamani baba kama si hao unapanda ndege. Yaani katika wazee 16 naye babangu umechaguliwa. Nyie, bahati haizibu kwa ungo nyie. Babangu. Baba ukienda huko usisahau kabisa kuniletea baibui. Baba bahati hiyo. Baba anapanda ndege hivi masela masela hivi hivi ya Mungu. Da, katika wazee 16 na wewe umechaguliwa jamani. Nyie bahati haizibu kwa ungo jamani. Baba swala zako zimekusaidia.
Mzee Nasoro utachelewa. Hao watoto wako hawaishi kulapwa. Tuondoke. Twende twende twende.
Asante. Mkae kwa amani wanangu.
Baba.
Sasa wewe unaenda wapi wewe nawe?
Hapa. Baba nimeishiba sina hela. Ni maziwa kununulia maziwa baba.
Utaonana na shangazi yako.
Nani?
Na shangazi yako, muone shangazi yako.
Kilio chote kumbe unataka hela maziwa.
Sawa. Haya. Pole mama.
Acha ujinga, acha
Ujinga wa nini? Ukawa unamcheka mwenzako sasa leo imuume inamuuma kweli.
Kwani mzee unataka nini kuonekana mtu nyongeza au?
Kwa nini?